Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Kwa sababu juzi hapo kocha kaongea vitu fulani, lakini watu viongozi wamemkataa kocha. Tunacheza wazee. Tumefika robo finali. Sio, umeelewa? Sisi tunacheza wazee. Kwa nini tunafungwa na nani? Kama tumefika robo finali, kwa nini tunafungwa na Mashujaa?
Mashujaa.
Alafu hapo pungufu. Kwa hiyo kuna kitu pia.
Mtazamaji wa Samio Love TV, langu jina Cosmo Constantino kutoka hapa Samio Love TV, ukipenda niite Sports Lady. Leo niko na bonge la exclusive, niko na msanii Tundamani. Kubwa zaidi tutaenda kugusia habari za kimichezo, lakini kubwa zaidi Simba Sports Club. Atuambie mwenendo wa Simba Sports Club, lakini na mengi zaidi yanayohusiana na Simba Sports Club. Tundamani, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Salama kabisa, kwema.
Mungu asaidie, alhamdulillah.
Afya yako?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda vipi? Sije ukawa unaanza hali inatetema tetema.
Hamna, mimi niko poa kabisa. Najua mimi niko fresh kabisa kabisa. Yeah.
Okay, sawa. Moja kwa moja twende kwa klabu ya Simba Sports Club, Tundamani. Hebu tueleze kwa sasa comment yako kwa klabu ya Simba Sports Club kwa mwenendo wao wanaoendana nao.
Yeah, tumefeli, msimu umeisha, msimu unakaribia kuisha. Tumefeli, tumechukua tu ngao. Tunaisikilizia hiyo NBC lakini pointi nyingi. Kwa hiyo naona kabisa kwamba mategemeo ya kuchukua ni asilimia 20 kwa 80. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua, naona kwa sababu tumezidiwa pointi nyingi na Young African. Kwa hiyo naona kabisa kwamba msimu huu tumefeli, tumepoteza. Lakini kikubwa ni kwamba tunataka turekebishe timu yetu ili msimu ujao tuweze kufanya vizuri katika vikombe vyote ambavyo tutakuwepo.
Tayari mmekubali sasa kombe la NBC Premier League nalo limewaponyoka FA, mlishapokwa, manake mmetolewa mapema kabisa na Mashujaa.
Mashujaa, yeah, tumetolewa. Nafikiri ya pale nikiangalia, yani kwa sababu naona kabisa kwamba ukisema usajili kweli tumekosea kwenye usajili, lakini ndio mpaka Mashujaa wanatutoa. Yaani mimi nahisi kama kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kwa Mashujaa ambayo imepanda ligi daraja mwaka huu
Yes, yani kwa sababu kuna timu ambazo yani hata usajili huo ambao sisi tumekosea. Kama tumeweza kufika robo finali kwenye klabu bingwa. Tumefika kwenye robo finali timu hiyo, tunakuja kufungwa na Prison, tunakuja kufungwa na Mashujaa. Unaona kabisa kwamba timu yetu kuna kitu behind.
Na sare na EF tena kwa Mbinde.
Ndio nakwambia hivi, yani kuna kitu ambacho kimejificha ambacho yani watu wataangalia, sijui Jobe mbovu, sijui Fred mbovu, sijui Saido, sijui kafanyaje, sijui nini nini, lakini kuna kitu, kwa sababu mpira wetu una siasa nyingi sana. Kwa hiyo tusipokuwa makini kwenye kujua tatizo nini, tuweze tukajikuta tunaingia kwenye matatizo mengine makubwa zaidi, kwa sababu mimi nafikiri Mkude tumemwacha kaenda timu nyingine anacheza vizuri, vizuri. Mimi naamini mchezaji yoyote ambaye Simba sisi tunamuona mbovu kipindi hichi, akienda kwenye timu ambayo iko bora atakuwa mzuri tu. Kwa hiyo tuangalie, tumemwacha Mkude kaenda kule kawa bora. Kwa hiyo sisi tunaacha wachezaji, lakini tusiangalie huyu mzee si huyu, tuangalie tatizo ni nini, kwa sababu hao wazee wametufikisha robo finali kwenye klabu bingwa ambao timu kibao kina Wydad wametoka huko, kina nani wametoka. Kwa hiyo sisi ni bora, lakini tuangalie tatizo ni nini, kwa sababu kweli kuna klabu watu wazee, lakini tuangalie tatizo ni kitu gani, kwa sababu sisi tuna wachezaji wazee tumefika robo finali, sio umeelewa? Sisi tuna wachezaji wazee, kwa nini tunafungwa na nani? Kama tumefika robo finali, kwa nini tunafungwa
Mashujaa?
na Mashujaa afu hapo pungufu? Kwa hiyo kuna kitu pia tunaweza tukachange wachezaji wote tukachange wengine, lakini kitu bado kikaendelea kutoa.
Tundamani, unadhani hicho kitu kwa wewe mpaka sasa kwa mtazamo wako hujakijua bado ni nini? Kwa unavyotazama ni game kadhaa zaidi ya 6 mfululizo Simba ipati matokeo mazuri.
Ya, ndio mimi nasema hii ujue ni jukumu la viongozi, kwa sababu kama viongozi wameweza, wachezaji wameweza kupambana mpaka kafika nusu finali au robo finali, wamepambana mpaka kafika robo finali, klabu bingwa ni timu ambayo mimi naamini hivyo vitu viko ndani ya uongozi wa timu moja kwa moja, upo ndani ya uongozi wa timu.
Manake viongozi Jumla, viongozi bado kuna kitu hakiko sawa.
Wa timu. Kitu kingine yani nahisi ni viongozi. Kitu kingine cha pili ni mifumo ya kocha na wachezaji wake. Mimi najua nimecheza na mpira, najua mpira unavyokuwa. Mpira unavyokuwa, kila kocha anakuja na mfumo wake wa ufundishaji, wa ukabaji na wa kushambulia. Kwa hiyo inategemea na wachezaji ambao wanakutana nao kipindi hiko. Kuna wachezaji wanaweza kukutana nao kipindi hiko Mfumo wa kocha anataka tupresi mwanzo mwisho, unakuta sisi watu wa kupresi au hatuna. Hiyo inawezekana. Pia inawezekana kwamba kocha anapenda watu mtu akishapiga pasi aondoke kwenye eneo, watu wakimbie muda wote, unakuta watu hawakimbii muda wote. Kwa hiyo hapo kuna tatizo kati ya kocha na wachezaji wake. Kwa kuna mawili, unaweza kukuta kocha akakutana na wachezaji ambao mifumo yake haingii na kwa wachezaji wale. Ndio maana kocha mara nyingi anapewa option ya kuchagua yeye wachezaji ambao wataingia kwenye mfumo wake. Kwa hiyo sisi tunachukua makocha ambao kocha mkubwa zaidi anataka wachezaji wakubwa zaidi, tunakuwa tunafeli kuwapata wachezaji wakubwa zaidi kwa sababu dau lao ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta kwenye hizo decision tunampa plan B ambayo atabidi apate wachezaji ambao plan B waingie kwenye mfumo wa plan A. Kwa hiyo unakuta mara nyingi tunafeli. Kwa hiyo kuna kitu cha kuchunguza kati ya wachezaji na mwalimu, wachezaji na mwalimu, kati ya viongozi na wachezaji, kati ya viongozi na kocha. Kwa hiyo kuna kwa sababu ili timu iwe nzuri lazima lengo la kocha, lengo la wachezaji na lengo la viongozi liwe moja. Hapo unapata timu nzuri. Lakini lengo la wachezaji na lengo la kocha likiwa tofauti, kwa sababu juzi hapo kocha kaongea vitu fulani hivi, lakini watu viongozi wamemkataa kocha kwa sababu kwamba wewe kocha huwezi kuongea vitu hivi kiprofessional. Kocha anaumia, yeye kocha ni mchezaji, yeye kocha ni kiongozi wa timu. Kwa hiyo anajua timu yangu nataka icheze hivi afu anacheza hivi. Kwa nini icheze hivi? Kwa hiyo unakuta misunderstanding ya kocha na wachezaji ni kitu kibaya sana. Kwa sababu sisi tumeona kocha anaweza kumwamini mchezaji wa kawaida akaja kuwa mchezaji mkubwa. Watu wanamwamini Mzize hapa leo. Wamempa majukumu Mzize, sio anafanya vizuri. Ni kuaminiwa tu vitu vidogo. Kwa point kubwa sisi tunasajili wachezaji wengi sana wenye vipaji Tanzania hapa. Tumesajili kina Chasambi wale ni wachezaji wazuri sana, ila tuwaamini mechi nyingi anakaa benchi. Kwa hiyo match fitness anakuwa hana, hawezi kupa kitu kizuri. Kibabage katoka Mtibwa, sio katoka wapi, kaenda Yanga pale kaingia moja kwa moja na kakutana na professional pale fullback Lomalisa, lakini anapewa nafasi na yeye anapata nafasi anacheza. Na unaona sio akiingia Kibabage anacheza kama vile professional ambaye katoka nje. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba mtu ukimwamini anafanya vizuri, lakini sisi Simba tunaongoza kuwachukua wachezaji ambao wana vipaji vikubwa, alafu kija kwetu wanakuta 90% vipaji vao vinaishia kwetu kwa sababu hawapati nafasi ya kuendelea. Anapata nafasi leo acheze labda msimu labda mechi 7, haja kupata nafasi dakika 20 acheze mechi 7. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba vipaji vinaishia pale. Mimi na 100% hizi tu wachezaji tu wa ndani tunawasajili sisi, tukicheza na Mashujaa tunamfunga vizuri kabisa. Hawa wachezaji tu tunaambiwa sikia, nyinyi mko Simba, nyinyi wachezaji wakubwa, chezeni na hawa, pambaneni 1 2 3 4 5. Mfumo wa kocha ni huu 1 2 3 4 5, tunapata matokeo.
Bwana kocha amekuwa ni mwalimu ambaye habadilishi mfumo. Ni mechi kama takribani ukihesabu 5 6 kutokea klabu bingwa. Sasa hii tukirudi upande wa kocha, bado wengi wanasema kocha ni mzuri, au bado tunarudi kwenye swala la viongozi kwamba inawezekana kikosi hakipangwi na kocha? Maana ni wale wale.
Yaani kwa tumesajili, tumetoa wachezaji wawili hapo katika na Phil.
Baleke na Moses
Wakaja wachezaji ambao kocha anaweka bench. Kwa maelezo kwani kwa upeo tu wa kawaida wa mtu yoyote anajua kwamba wale wachezaji wawili ilikuwa sio chaguo la kocha. Kwa sababu mimi kama nichagua namtaka Fred na Jobu hapa waje. Alafu mimi hapa washakuja naweka benchi. Sasa viongozi bila waulize bwana hao wachezaji unataka mwenyewe, mbona naweka benchi? Lakini leo Fred na Job wanaanzia nje wote wawili. Kwa hiyo it means kwamba wale wachezaji hawaja match na mfumo wa kocha anavyotaka. Cha kwanza. Cha pili pia hawapo, yani sio chaguo la kocha. Ni chaguo tu la viongozi, umeona hawa wawili wanafaa. Kuna kauli moja alitoaga Magoli kipindi fulani. Ile kauli mimi niliichukua, lakini nilitathmini pia. Alisema mchezaji ni mali ya timu. Kwa hiyo mchezaji lazima asajiliwe na timu. Kwa hiyo kocha yeye akute wachezaji awafundishe.
Kwa hiyo hii tuliozoea kwamba kocha tusajili akiwa na, yani timu isajili na kocha akiwa ndani, walete wachezaji wanaohitaji kocha, inakaje?
Kocha ana mifumo, anaweza kusema kwamba mimi namtaka mtu mwenye speed, anaweza winga ambaye anaweza kushambulia na anaweza kukaba. Namtaka mtu ambaye anaweza striker ambaye anaweza kupiga chenga watu wawili, anaweza kuwalazimisha, yani utafute mchezaji anamtaka fulani. Unatafuta type ya mchezaji ambayo kocha anaitaka. Kwa hiyo ukisajili tu wewe tuseme nani kiongozi, mimi Mo Dewji. Na mwanzo, bwana yule Baleke mzuri yule, njoo Baleke. Si Mayele mzuri, njoo Mayele. Kocha anataka yule Mayele. Kocha anakwambia, kocha akitaka kusajili mchezaji anakupa option ya huyo mchezaji anayetaka. Mimi formation yangu atakuwa namba 6 muda wote awe holding, awe na sprint. Anaweza kukaba kwa kusprint, anaweza kuhamisha mipira mbali, back nyuma ya mabeki ya wapinzani. Naweza namtaka type ya beki huyo, yani namba 6 huyo. Kwa hiyo nyinyi mascout wanaambiwa type ya mchezaji ambaye kocha anamtaka. Bana, nataka mchezaji ambaye namba 6 ambaye holding yuko chini pale, haondoki. Maana yeye ana mipira ya vichwa, anapiga sana mipira ya vichwa. Kwenye hatari anaweza kuhamisha mpira kwenda kwa winga, kwenda kwa winga. Anaweza kuweka nyuma ya beki. Nataka yeye. Kwa hiyo nyinyi scout mnaangalia mchezaji mwenye type hizo. Kwa bwana namba 6 huyu bwana kweli, huyu bwana, huyu bwana. Sorry. Unaona bwana. Kwa hiyo scout anachukua kocha anataka nini? Anataka mchezaji wa aina gani? Kwa hiyo kuna muda mwingine kocha anaye mchezaji huyo, ala dada katika kufundisha fundisha kukashapita kwenye barabara. Unamuona yule fulani yule. Yule fulani unaona speed, unaona kaba na kaba hivi, kaba hivi, huyu unamtaka. Au kama kuna mchezaji ana vigezo kama vile anavyomtaka kocha, inakuwa rahisi kwa sababu wewe unaweza kusajili mchezaji kutokana na uzuri ambao wewe unauona. Kama huyo mchezaji anafunga sana magoli. Kama sisi tumemsajili Fred. Fred ana statistics nzuri kwa timu aliyotoka. Fred ana magoli sio 11 sio 10 na ngapi ya timu huko Zambia sio kwa anatoka. Lakini unaweza kukuta ukiangalia mechi za Fred ambazo amecheza, ambazo alikuwa na score, unaweza kushangaa pasi alikuwa anapewa na mtu huyu. Yaani anajua kama Fred akikaa sehemu fulani, kipa pasi fulani anafunga. Kwa hiyo mimi naenda kumsajili Fred, naondoka naye namwacha yule mtu ambaye alikuwa anamwezesha Fred kupata yale magoli. Kwa hiyo unakuta Fred anaweza kuja kwenye timu yako asikupe yale magoli ambayo alikuwa anapata kwenye timu tofauti. Mfano, kuna kipindi hapa Makambo alikuwa yuko Yanga, kipindi cha Mwinyi Zahera, alikuwa na mtu fulani hivi akaitwa namba 10, kwa anaitwa 9 Makambo, namba 10 kwa Ibrahim Ajibu Kadablo. Ajibu alikuwa na assist 17. Kwenye assist 17 alikuwa anaongoza kwa assist. Katika assist 17, assist 14 kampasia mtu huyu, kampasia nani? Kampasia Makambo. Kwa Makambo asilimia kwa magoli kumi na, Makambo kwa magoli 17, 19. Kwa magoli 17, 19, assist 14 amepewa na Ajibu. Kwa alikuwa akinyosha mkono tu Ajibu anapita kwenye nafasi, mtu anapita anafunga. Baadaye Yanga hao hao wamemchukua Makambo, kaja huko Makambo, alirudi tena Makambo baada ya kutoka. Ajibu akawa hayuko pale. Hawajamfukuza, hawajamwacha. Umeona sasa? Kwa hiyo walimwangalia Makambo anajua kufunga. Lakini alikuwa anafunga kwa nani? Nani behind ya Makambo? Kwa sababu goli mtu hawezi kutoka huko kutoka kuja kufunga goli. Kwa kuna watu kwenye timu wana mechi. Kuna kipindi hapa sisi tumechukua, kuna kipindi hapa kulikuwa Nixon na Chama.
Nixon na Chama, yeah.
Walikuwa na mechi vizuri, mtu akipita huko akipita huko, wanajuana vizuri. Tukawa timu yetu ikawa hatari sana. Mpaka wale Waarabu wamekuja wamechukua watu wawili. Tumeona sio kubomoa timu yetu, wamechukua watu wawili wale, hawajamwacha mtu mmoja. Kwa hiyo lile pengo lake lile kuliziba Simba hadi leo tunapata tabu. Kwa hiyo kwenye timu kuna type ya wachezaji wana mechi kucheza. Kabisa, hadi wana mechi kucheza. Yaani kuna wachezaji wakicheza wana enjoy wenyewe kucheza.
Kumbe hata Fred inawezekana hajampata mwenzake.
Hata Fred hakupata mtu ambaye warudi nyuma kule. Warudi kule kule Zambia. Waangalie zile mechi ambazo Fred alikuwa anafunga. Afu watagundua kitu.
Bwana Tundamani, umepigwa nje ndani dabi baada ya muda mrefu sana. Hii wewe umeibeba kama Kitu gani au mapokezi yako yalikuwaje? Maana ni muda mrefu pia umeweka rekodi ambayo si nzuri kwa sasa Simba, ambapo inashiriki klabu bingwa na inaonekana ni timu ambayo ni giant, timu nzuri.
Ya hiyo inatokeaga tu, yani this is football. Hii huu mpira. Kwa hiyo kwenye mpira kuna vitu ambavyo vinatokea, wewe unaweza umevitegemea ama haujategemea. Ndio vitu vinakuja, hatujasajili poa. Yaani tuna matatizo mengi kuanzia kwenye viongozi, kuanzia kwenye wachezaji, kuanzia kwenye kocha. Tuna vitu vingi sana vya kuweka sawa. Sisi mtani amejipata. Chelsea hapa amefungwa mechi goli 7 kama alivyofungwa Simba. Chelsea na Arsenal ni wapinzani. Mimi niliendaga Uingereza kwenye kipindi fulani, nilivaa jezi ya mimi mshabiki wa Manchester. Ila sehemu niliyofikia jamaa alikuwa ni mshabiki wa Arsenal. Nilivaa jezi ya Arsenal, alinipa jezi ya Arsenal mpya original. Nilivaa jezi ya Arsenal nikataka kupita pale kwa yale maeneo ambayo Chelsea ndio maeneo yao. Polisi walinizuia ambao Tunda, wewe jamaa usipite hii sehemu kwa sababu gani? Hii sehemu yani hao jamaa wana vita yao hiyo. Wanaweza na kweli mimi nilirudi. Na kweli unakuta Chelsea, yani Chelsea amepigwa goli 2 mechi ya kwanza, amefunga mechi 5 mechi ya pili. Kama vile vile kama ilivyokuwa Simba.
Kwa hiyo ni kipindi cha mpito.
Hivyo vitu vinatokeaga kwenye mpira, ukikaa vibaya mtu anakumanua. Kwa sisi tumemanuka, tumekubali, tunabidi tujipange, next time na sisi tutammanua.
Ndio mara ya kwanza unakubali kupigwa.
Yani haina jinsi kwa sababu huna timu ya kupambana. Kwa hiyo unabishana kwa hiyo. Sisi tumefunga goli 7. Mimi nilikuwa najua tunafungwa, lakini kwa sisi tunafungwa goli moja.
Unafungwa kabisa.
Mechi ya pili kwa ajili tunafunga kwa sababu hatuna timu kama Mashujaa hatutoa, kama Prison hatufunga. Afu leo unakuja compete na mpinzani wako ambaye amejipanga muda mrefu. Yeah, nilikuwa najua tunafungwa lakini kwa sisi tunafungwa bado.
Jamani, hivi unaamini kwamba bosi Simba au Simba kiujumla haina hela?
No, bosi, yani Simba na hela, Simba na hela. Kwa sababu sisi na Yanga, unajua sisi tumetumia shilingi ngapi kwenye usajili?
Bilioni ngapi?
Sisi tumetumia bilioni 2 point something. Yani sisi tumetumia bilioni 3. Wenzetu wametumia bilioni 2.5. Kwa sisi tumezidi milioni 500 kwenye kusajili Simba na Yanga. Lakini unasajili nini? Unasajili kitu gani? Unamsajili nani? Ndio tatizo kwetu sisi. Wenzetu wameangalia mapungufu ambayo yapo. Sisi kuna kipindi kwa tunatafuta striker. Sisi tunaweza tukatafuta namba 8 tukamleta striker. Yaani sisi tunaweza tukatafuta namba 6 tukamleta namba 8. Yaani sisi hatuangalii timu inataka kitu gani. Kuna kipindi timu ilikaa vizuri kabisa, ilikuwa tatizo tu ni namba 6, ilikuwa tatizo sio namba sababu mimi naamini ni striker ni mtu ambaye timu ikishakuwa sawa kote kuanzia namba 1 mpaka namba 8, ikishakuwa iko sawa hapo, kufunga nafunga mtu yoyote.
Kama inavyofanya Young Africans.
Namba 10 tunaye Chama. Tunaamini namba 10 Chama ni namba 10 bora kabisa. Lakini karibia msimu unaokaribia kuisha, Chama kucheza namba 10 kwenye mechi kibao. Unalaumu vipi? Mtu kama Chama ni typical namba 10 mawili, mweke namba 10 yake kama unataka matokeo, au mweke benchi namba 10 mwingine ambaye anataka kumwanzisha aanzishe, akifika kutoka pale anaingia Chama ambaye ni namba yake namba 10. Lakini unakuta sisi hapa tunacheza namba 10. Unajua na sifa namba 9 na sifa namba 10 kuna sifa mbili. Namba 10 cha kwanza ni assist, cha pili ni kufunga. Namba 9 cha kwanza ni kufunga, cha 10 ni cha pili ni kuassist. Kwa hiyo 9 na 10 kuna types ya mbili tofautiana. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo ukiwa na namba 10 ambaye anaangalia kufunga, afu cha pili ni assist. Afu ukiwa na namba 9 ambaye cha kwanza anaangalia kufunga, cha pili assist, ina maana wewe hapo mbele unafanya, yani utapata magoli lakini utakosa magoli mengi. Ndio Simba ambao sasa hivi sisi tunaona matokeo mengi tunafanya. Tunapata magoli, tunakosa magoli mengi. Yaani hata tukakosa goli 7 kwenye mechi ya nini ya Al Ahly, tumekosa magoli kibao. Kwa sababu kila mtu anataka kufunga tu. Hakuna professional kuassist hapa hapa, option kufunga kuassist. Hapa wewe unaona Aziz Ki. Aziz Ki ana magoli mengi lakini option yake ya kwanza ni kuassist. Ndio maana pasi nyingi za assist. Ila anakuta kwa sababu yeye ana nguvu ya kupigia mbali, ana nguvu ya kulazimisha sehemu kufunga, ndio unakuta ana magoli mengi, ana magoli zaidi ya 14, 15. Lakini namba 10 sisi hapa itakiwa namba 10 acheze Chama, namba 9 tutafute mtu yoyote.
Okay, sawa. Turejee kule viwanja vya Zanzibar. Tunaona sasa Simba naye amebahatika kwenye kombe la Muungano.
Ili nalo inaenda kapangwa TUNDAMANI.
Pangwa. Sisi kuna barua zimekuja, watu wamesaini, tufanyaje?
Sisi baada ya tayari umeshapoteza FA, ligi kuu bado huna uhakika, unasikilizia.
Na hili pia sikutegemea kama itakuwepo.
Ndio limekuja sasa kama bahati. Sasa unaona kule mnaenda kupambana au bado? Maana tukiangalia Zanzibar timu nyingi zinapambana sana kwa makombe kama haya, tukiangalia hata Kombe la Mapinduzi tu pale juzi.
Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba ningekataa hata kushiriki. Kama viongozi wa Yanga wamekataa. Yaani mbona Yanga amekataa? Sio lazima. Ilikuwa sio lazima. Kwa sababu kama sasa hivi Simba wanahitaji muda wa kurekebisha timu yao. Si unaelewa? Kwa sababu kama kurekebisha timu ilikuwa kuna kipindi cha AFCON hapa, timu ilikaa miezi miwili bila kucheza mechi yoyote. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa muda wa kurekebisha timu. Kipindi cha AFCON, likizo ile ya AFCON ya miezi miwili ndio ilikuwa viongozi na wachezaji wao na nini nini wakae pamoja kurekebisha timu yao, wajue mfumo yao tunafanyaje, tunaingiza nini, tunatoa nini. Lakini kwa kipindi ambacho sasa hivi kuniambia Simba anaenda kushiriki mashindano ya Zanzibar sio ya nini ya Muungano, anaenda kutafuta nini?
Anakwenda kutia aibu pia.
Yaani sisizungumzii kutia aibu, nizungumzia kwamba unaendelea kucheza mechi ambazo za kujichosha pia.
Kwa hiyo ina maana wakae chini watathmini.
Kwa sababu utafungwa na KVZ utafungwa, ndio utazidi kujikwea. Mimi KVZ pia kanifunga. Idadi ya kufungwa pia inaongezeka. Kwa sababu kama huna timu ya kupambana, afu timu inaendelea kuingia katika makombe ambao unaona kabisa kama mimi sasa mfano Yanga angeingia, ni maana ungekutana Yanga hata angekufunga tena. Kwa sababu wakati wao wanasaini nafikiri hawajawahi kuuliza kwamba hivi Yanga yupo au hayupo. Wao walisaini kwa tukapambana. Kwa timu ina viongozi ambao hawaangalii wanataka kitu gani. Kwa sababu mimi kama ningekuwa kiongozi wa Simba nisingekubali haya mashindano. Ningesubiri tu timu yangu ipambane, tumalizie tu hii ligi kuu, tupate hiyo nafasi ya pili, tupate nafasi ya pili, nijipange naanzaje msimu unaofuata. Lakini this time nisinge, kama watu wanacheza mechi za ndani tu tunafungwa fungwa hivi, afu na kucheza Zanzibar, utakutana na mechi za utafungwa kama utaenda kuchezesha watu ambao hawachezi, utaenda kufungwa. Bado jina la Simba linazidi
Okay, sawa, lakini TUNDAMANI, kuna hii kitu wengi wamekuwa wakidoubt sana. Timu inaenda kucheza mahali lakini timu inabebwa na Ahmed yake. Kicheki jukwaani kiongozi hayupo, hakuna bosi, hakuna nani CEO, hakuna yani wanasema ile inawanyima morali wachezaji wakigeuka jukwani, hamna mtu anaomuona anatia moyo. We hii unaona imekaje?
Hamna, sio kubanga kuongea jukwani. Mchezaji kama mchezaji, kitu cha kwanza mchezaji kama mchezaji, mchezaji kama mwanamke malaya, naweza kusema hivyo. Sisi tukani ile mwanamke malaya, yaani ukienda kuongea naye, yani anapenda yani unamwahidi vitu ambavyo hata huwezi kumpa, lakini kwa sababu unamnyenyekea inakuwa ndio maana unakuta kwenye timu kuna kocha, sisi kipindi kile ile kocha Malawi, kocha nani yule alikuwa kocha mshikaji wako, kiongozi kipindi kile Kipingu. Kipingu alikuwa, mimi alinichukua kutoka Forodhani kwenda Makongo kusoma bure kwa sababu kucheza mpira. Lakini siku ya game anakuchukua kama mwanae. Mwanangu, hii mechi. Yaani unajua kuna vitu fulani ambavyo mchezaji ukimtia tu maneno ya viongozi, yani vizuri, unakuta mchezaji anajituma, atafikiri timu ya babake mzazi. Kumbe ni maneno tu ambayo uliyatoa kwa kuwa huyu mchezaji wangu na mthamini na mjali na nini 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 nini. Akapambania timu. Leo Aziz Ki anapambania ile timu Yanga, utafikiri timu ya babake mzazi. Mpaka anaahidi bwana, mimi mtu akifunga goli ampa milioni 1. Yeye mchezaji pia anaahidi wachezaji wenzake. Basi haya ni maneno tu ambayo engineer au GSM au kocha anaweza kumweleza mchezaji wake na akamfanyia kazi anayotaka. Sisi hapa sisi viongozi wengi ni wa ofisini, sisi viongozi wengi ni wanasiasa. Viongozi wengi ni wa ofisini. Mimi ukiniambia leo tena try again nitaka kuvaa jezi ya Simba sije kuona. Sijawahi kuvaa. Okay sawa. Basi kuwa tatu track. Mangungu, kula basi tatu track siku hata umeenda mazoezini nayo umeshika mpira. Yaani wewe sometimes unakuwa nao karibu hata siku timu imeenda Kigoma huko. Wewe naye upo Kigoma. Kuanzia asubuhi afanya mazoezi na unakimbia kimbia na unafanya upo tu yani kwenye msimu. Kuna mane, kuna kitu kimoja kinaitwa siri ya mchezaji na familia yake, mchezaji na rafiki yake, mchezaji na wachezaji mwenzake. Huwezi kuvipata ukiwa kwa ofisini.
Ukiwa na mtu karibu anahisi kama huyu ni mtu anaweza kuambia jambo langu akalifikisha kwenye uongozi moja kwa moja. Kwa hiyo anaweza bwana, unajua sikia kwa unajua unaona anauma mguu yeye akatokea kwa hivyo. Akupa siri ambayo hakuna ndio mwanaume ambao mdogo umevimba sio dokta umekocha akachukua yeye. Mwana jamaa jana demu wake kamsemesha vibaya, mke wake kamsemesha vibaya, maana ana raha. Kwa hiyo kuna vitu unavipata ukiwa karibu na wachezaji. Lakini wewe hujui, unafikiri natoa milioni 20. Mchezaji anatakiwa kupewa tu maneno madogo, alafu vitu vingi utavijua. Kama mchezaji yupo camp, hawezi kutoka camp kwenda ofisini Masaki. Lakini akiona kama bana kuna mazoezi ya asubuhi pale, nani kile atakuja pale. Atakuja au sio atakuja pale bwana. Unajua nikizungumza naye nini na mtu ambaye sikia sio. Kuna majina tu na kweli bwana tune njoo bwana tuongee kitu fulani. Ah bwana bosi bwana bwana basi okay sawa. Ah basi okay sawa. Wenyewe taarifa kwa kwenye uongozi bwana, uongozi wa chama nimeongea naye jana, chama msema 1 2 3 4 5, hebu fanyeni mpango chama linaisha.
Timu inaendelea kuwa
Tatizo lake ulitoa, afu baadaye kwenye game kwamba chama sikia nikwambie, tatizo lako limeisha, hebu nifanyie kazi yangu. Utaona sasa timu inapambana wewe mpaka atakufa. Kwa sababu unaweza sisi hapa tunajua pale tumwangushi mwana. Sisi hapa sisi tuna viongozi na kuna IC tu ni anaandika document, anaandika proposal, timu iende kifulani, hamna mpira huo.
Siku ya dabi. Kuna siku ya dabi mimi niliona kuna viongozi waliondoka dakika 85.
Yaani lazima uondoke hivyo. Yaani ikishakuwa hivyo ndio maana mwisho wa mpira ukaangalia mimi nisha kuondoka mechi kwa sababu mechi ya nani tulifungwa tatu na Wydad sio na Raja ile na Casablanca, mimi niliondoka mapema. Kipindi cha kwanza kimeisha nishafunga goli mbili nikaondoka. Na natoka gari yangu na gari ya Mo zilizopaki zilizopaki mbali. Mo nimeona kabisa anatambaa analia kwenye gari. Nikasema hapa simsemeshi, nikimsemesha hapa sija
Jamaa alitangulia kutoka kabla
kabla yangu na mimi mtoka half time. Chakula cha VVIP sijakila. Kwa unakuta kuna vitu vingine vinakera, vinauzi, vinafanyaje. Mimi kuna mechi ni yaani nikataa kuhojiwa, si mechi gani ilikuwa. Nilifungwa pale. Yaani kuna mechi yaani unaona kabisa mtu watu mko nyumbani, mko mfunge.
Mimi nimefungwa wenyewe.
Mwenyewe mechi si na nini?
Nakimbia sana, ukimbia. Tukimbia.
Mechi ya nini, mechi ya Al Ahly ile.
Mechi ya ilikuwa ni Al Ahly.
Wakifunga goli moja pale dakika 3. Unaongea kitu gani? Mtu kwa kwako robo finali. Basi suluhu basi kuliko wanakufunga goli moja kwako.
Nje ndani unaenda kwa tena unatandikwa
Wakati huyo Al Ahly tulikuwa hatufungi yule Al Ahly, tunaye hapa tunaye kwake. Al Ahly leo anatufunga, katufunga huko moja, katufunga kule mbili.
Hii mechi kwa sababu mlikuwa kuisimamia sana. Maana wengi macho mengi wanasema washabiki wa Simba walikuwa wanamwangalia Mamelodi na Young Africans.
Una huo ni ushabiki, ushabiki, kuna ushabiki, kuna maneno ya kukera, lakini kuna kupambana.
Sisi tumemzoea Al Ahly.
Nataka ukimwona Simba anacheza na Mashujaa, timu ile kuna watu 11 wanapambana pale. Kwa lazima ufocus na mechi yako ambayo inakukabili kwa muda huo. Lakini ukisema tena mimi na Yanga anacheza na Mamelodi, na sasa Yanga kule haya akifungwa Yanga ndio wewe mfano nini? Kwa nataka upite huku. Kwa hiyo hayo maneno tu bwana, si kufungwa. Lakini sisi tunataka tushinde mechi ya Al Ahly goli moja au mbili, nafasi za kufunga tulikuwa tunazipata. Kule tumeanza kushinda hapa. Kule wao wenyewe wangekuwa wanacheza kwa uoga.
Okay, Tundamani tumalize na hii. Ukiambia upitishe panga pale wachezaji watano sasa hivi Simba pale. Hawa tunaona kwa sasa hatufai. Tufanye watatu tu. Unampitisha nani?
Mimi tu.
Nani?
Mimi wewe unanigombanisha. Mimi rafiki zangu wengi jua wako Simba. Na wachache nao hapa.
Sasa naona wachezaji.
Sasa ukija kuruka hapa tena kama tunataka mimi nikate. Sisi. Ila tu mimi cha msingi tuangalie tatizo. Yaani mimi naambia viongozi wa Simba, tuangalieni tatizo, tusikurupuke na maneno ya washabiki, tusikurupuke na maneno ya watani, tuangalie tatizo. Ikiwa wachezaji ni wabovu, tunataka tuwaache. Mbona Mashujaa akatufunga? Ina maana basi sisi tukasajili Mashujaa tu, tusiende huko mbali. Mbona tukatufunga Prison? Yaani kuna sababu ya timu anayokutana nayo. Sasa huyu Fred huyu pia.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.